Dr. Prudenciana Wilfred Kikwembe sasa aulize swali lake.
Ni lini kata ya Mamba, Majimoto, Chamalema, Mwamapuli zitapatiwa maji safi na salama? Kadhalika, swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI na naibu waziri ataendelea kutoa majibu ya serikali.
Prudenciana, haturuhusiwi kufanya hivyo kwa mujibu wa kanuni. Tafadhali uliza swali lako. Mheshimiwa Prudenciana, uliza swali lako.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 12 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Prudenciana Kikwembe, mbunge wa Kavuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kutatua tatizo la maji katika kata ya Mamba, serikali imetenga shilingi milioni 24.2 katika bajeti ya mwaka 2015-2016 kwa ajili ya kuchimba kisima kirefu katika kijiji cha Ntaswa ambacho hakina maji kati ya vijiji vinane vilivyopo. Aidha, kwenye mpango wa maendeleo ya sekta ya maji awamu ya pili zimetengwa shilingi milioni 650 ili kupanua mradi mserereko kutoka Kirida hadi Ntaswa na Kisansa. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji ambavyo havijapata huduma ya maji katika kata ya Majimoto ni Luchuma na Ikue ambavyo vimetengewa shilingi milioni 48.4 katika bajeti ya mwaka 2015-2016 kwa ajili ya kuchimba visima virefu kila kijiji. Vijiji vilivyobaki vitapata maji kupitia mradi uliogharimu shilingi milioni 526.8 na umekamilika. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2015-2016 zimetengwa shilingi milioni 48.4 kwa ajili ya kuchimba visima viwili katika kijiji cha Maredi na Mkwajuni vilivyopo kata ya Chamaredi ili kutatua tatizo la maji kwa wananchi wa maeneo hayo. Katika kata ya Mwamapuli, vijiji vyenye matatizo ya maji ni Mwamapuli, Ukingwamizi na Lunguya ambayo vimetengewa shilingi milioni 77.4 ambayo vitachimbwa visima virefu vitatu vya maji.
Mheshimiwa Kikwembe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nasikitika kwamba pesa hizi ni za bajeti ambayo tunakwenda kumalizia. Naomba nijue ni lini pesa hizi zitatoka ziende zikafanye kazi hiyo kwa wananchi. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uzoefu unavyojionyesha pesa hizi zinaweza zikatoka mwisho wa budget, yani Juni 30. Je, pesa hizi zinapotoka zinakwenda wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Prudenciana Kikwembe kama ifuatavyo. Ni kweli pesa hizi ni bajeti ya mwaka huu 2015-2016, lakini kama nilivyojibu awali, miradi mingi sana ya maji katika kipindi hichi toka tunapotoka katika mwaka wa uchaguzi mpaka hivi sasa, miradi mingi sana sio katika bunge la jimbo la Kavuu peke yake, isipokuwa miradi mingi sana imekuwa ikisuasua kutokana na upelekaji wa fedha. Na hata hivyo serikali imefanya juhudi kubwa sana mara baada ya kukusanya mapato makubwa ya kiserikali kuhakikisha kwamba maeneo mbalimbali ambayo miradi ilikuwa imesimama sasa ianze kufanya kazi. Naomba nikiri kwamba Wizara ya Maji na kupitia Wizara ya Fedha, maeneo mbalimbali ambayo miradi mingine ilikwama sasa hivi imeshaanza kufanya kazi. Na imani yangu kubwa iliyopo ni kwamba ndugu yangu mbunge ambaye unajua kwamba siku zote ulikuwa ukipambana katika jimbo lako katika maeneo haya, kwa kipindi hichi tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo serikali iweze kupeleka maeneo yote ambayo miradi ilisimama ili mradi ukamilike katika mwaka huu wa fedha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli hata katika ripoti za mkaguzi wa serikali kuna miradi mingine inakwama kwa sababu fedha zinafika mwishoni. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba hasa mainjinia wetu kule site kwamba naomba wajipange vizuri kiasi kwamba pesa hii itapofika wahakikishe usimamizi unaenda kwa haraka ili mradi kwamba wananchi wa jimbo la Kavuu waweze kupata huduma za maji katika maeneo yao.